Mimi naitwa Cherry, ni msanii, mwanamuziki, naimba. Leo nipo jikoni kwenu, nitawapikia pilau na kachumbari, pilau ya nyama na kachumbari.
Yeah. Yeah, okay, pilau nyama. Okay, so kwenye pilau yetu tutaweka viungo gani specific?
Yeah. Na viungo vingi hapa. Nitaweka cumin seeds, pilau masala, kitunguu swaumu,
Chumvi, nyanya, hoho.
chumvi, nyanya, iliki, mchele, nyanya sieki.
Okay, sawa.
Nitaweka carrot na hoho na kitunguu na kachumbari.
Hoho. Okay, sawa. So tunaanza na procedure gani ya kwanza kabisa? Niwashe jiko?
Yes.
Okay.
I'm so excited. Napenda kupika pilau.
Okay, ndio chakula chako pendwa.
Yeah. Okay. Nimependa nayo mikono.
Sawa.
Nije.
Njoo.
So, nitaanza kuweka mafuta.
Okay.
Okay. Hayatoshi haya.
Okay.
So, na mchele wangu.
Umea.
Yeah, naweka kitunguu.
Sawa.
Kwa sasa hivi nitaweka umeona vitunguu hivyo? Cumin seed. Amna soup. Nataka niweke soup kidogo.
Ipo hii sema kidogo sana.
Naomba nisaidie kupunguza.
Moto. Haya.
Tunatoboa.
Natoboa.
Tunakimbiza sura. Unajua kwa nini nimeweka supu?
Kwa nini tuambie? Kwa nini umeweka supu?
Nimeweka supu kwa sababu hivi vitunguu visije vikasimama kwenye pilau.
Okay, sawa.
Yaani visionekane onekane pale juu, you understand?
Yeah, nimekuelewa.
Kuna maji ya moto?
Labda nikubandikie.
Yeah, naomba nibandikie. Yeah. Thank you.
Karibu.
Naomba niongeze tu kidogo.
Moto.
Yeah. Unatosha. So, kwa sasa hivi nimeshaweka nyama. So umeona vitunguu vimeishaisha vyote humo.
Yeah.
Naweka kitunguu saumu. Naweke zote.
Yeah, weka zote.
Naweka njegere. Naweka supu tena kidogo.
Sawa.
Yeah. Kwa hapa. Sasa hivi hapa nilisema sitaweka nyanya.
Oye, umeamua uweke kidogo. Haya.
Ilikuwa mchuzi mchuzi kidogo.
Weka. Uoga ukiwa nyumbani unapikaga? Do you cook? Na kama unapika ni chakula gani pendwa ukiachana na pilau? Umesema ni your favorite na unapenda kulipika. Ukiachana na pilau ni chakula gani ambacho often sio lazima upike, hata ukiagiza mara nyingi wewe unakila?
Mimi napenda kupika sana. Ukiachana na pilau, napenda kupika pasta au chapati.
Okay.
Chapati za kusukuma.
Okay.
Naomba niweke carrots.
Okay, sawa.
Nitaweka hoho kidogo, afu baadaye nitaongeza tena.
Haya. Okay, sawa.
Sijaweka pilau masala.
Weka. Weka.
Mbona kama hivi sijachelewa sana.
Hatujachelewa sana. Okay.
Nataka niweke maji ya moto.
Maji.
Yeah. Unavutia?
Yake anukia balaa.
Okay. Kiasi, niambie kiasi.
Yeah, ongeza tu maana nitaweka mchele juu yake. Ongeza. Yanatosha. Asante.
Ni msanii gani wa kike ambaye ni wewe kwenye playlist?
Unaona kitunguu?
Yeah.
Unaona vitunguu?
Yeah. Okay. Najifunza tactic kila siku mpya.
Yeah.
So kama mwanzo tulivyoanza, tuliweka vitunguu, tuliongeza supu ili vitunguu
Virojeke vilainike.
visichipukie juu.
Yeah.
So na wewe unaweza ukafanya hivyo nyumbani, ukapata pilau lako zuri kama la leo.
Ambalo lina vitunguu vitunguu vilivyosimama simama.
Yeah.
Yeah.
Okay, nikuoshee mchele.
So yeah. Naweka chumvi kidogo.
Haya.
Naomba niongeze maji kidogo.
Haya.
Yanatosha. Takoroga kidogo afu nafunika. Ambacho mimi siekagi ni hii na hii.
Sawa. Sawa.
Siekagi iliki wala mdalasini kwa sababu naona kama nikila nikiwa natafuna hivi nakula miti.
Unakula miti. Same here.
Eh.
Waga nazitoa pembeni.
Yeah.
Kama kama vitu zime, yeah.
So bora nisiweke kabisa.
Okay, nifunike.
Funike tu. Kachumbari. Thank you.
Karibu. Hivi style aniache tu chumvi.
Kitunguu, yeah, na kitunguu na hoho.
Haya. Ehe. Ulikuwa unasema wewe kwenye upande nipunguze moto, si ndio?
Binafsi sina hela. Yeah. Yeah. Nakataga hapa.
Mm.
Ushaikuona?
Yeah.
Au nikate ile ya viboksi?
Wewe tu. Wewe tu. Hata ukiamua kata hivyo.
Ah, leo ya Kiswahili.
Yeah.
Ehe.
Mm.
Atunguzi kweli?
Na nipunguze bado.
Bado. Punguza na kidogo.
Hapo. Hapo ndo mwisho.
Yeah, hapo.
Ehe.
Ehe. Ehe.
Mhm.
Ya nitaweka hoho. Eh, naomba nifunue.
Haya.
Hauna ile utaungua.
Ngoja tishu hiyo.
Okay. Nisaidie.
Haya.
Eh, naomba nikoroge nigeuze. Mbona havikauki? Ah, vinakauka.
Vimekauka baba. Tunataka utuimbie leo nyimbo hapa. Tusikie.
Ah.
Tunataka tukusikie kidogo. Unajua?
Sawa.
We need to see your talent.
Tawaimbia.
Nyimbo yako moja ambayo tayari either umeitoa. Huwezi unakuwa hauwezi kuimba nyimbo ambayo haijatoka, si ndio? Kwa sababu unakuwa au unaweza kama msanii.
Nitaimba ambazo zimeshatoka.
Okay. Sawa.
Hapa sina wasiwasi. Nitafunika ya mwisho
Okay.
ili ukoko umekuja juu. Unaona pilau langu?
Nimeliona. Nasubiri hapa tulile. Nitoe maoni.
Okay. Wewe unapenda kupika nini?
Mimi nisiwadanganye, najua kupika chips mayai vizuri sana.
Chips mayai tu.
Nzuri. Sio tu, that's the Like it's not my favorite, like sio kwamba chakula nachokipenda, ila nikiingia jikoni it's chakula utaniambia.
The favorite. Ni kitu ambacho you are good at.
It's very nice. I know it's just simple, lakini watu wengi hawajui.
Kwa hiyo unapenda kupika chips mayai.
Chips mayai, wali, samaki. Napenda sana samaki.
Unajua kupika chapati?
Labda za maji. Kweli za kusukuma.
Wewe ni slay queen eh?
Sio slay queen.
Wewe slay queen.
Hapana. Chapati za kusukuma kidogo sija. Ndizi nyama. Very good at.
Unapenda kupika vitu soft soft.
Kwa nini nijitese jamani? Kwa nini niteseke?
Slay queen wewe. Mimi sio slay queen mwenzako.
Hamna. Pilau. Viazi na nyama vya mviringo.
Viazi kama rafiki yangu. Rafiki yangu anapenda kupika viazi wewe.
Okay.
Unamjua rafiki yangu?
Namjua, kwa nini simfahamu?
Unamjua?
Namjua ndio. Au unamwongelea rafiki gani?
Umejuaje anajua kupika viazi na umesema unamjua?
Nishafanya kipindi akasema alitupikia hapa ndizi nani?
Ah, yeah.
Ndizi alipikia viazi nyama hapa.
Wow, so nimeshosha vitunguu naika.
Yeah.
Nimeosha na chumvi.
Hamna shida.
Yeah.
Alikuja hapa akatupikia viazi nini na nyama. Kwa hiyo chumvi bado hujaweka?
Bado sijaweka. Yeah. Kwa sasa hapa umetoa ile nataka nikate pilipili.
Nimetoa nini? Ah. Pole.
Asante. Asante. Yeah. Ni hapa.
Hai.
Yeah. Tunakaribia kumaliza.
Nani? Nifute fute hapa.
Kwa kama kikiwa kibaya utaambia? Eh? Utaambia sheria hajui kupika.
Hakiwezi kuwa kibaya. Kwa nini kiwe kibaya?
Jamani, nikuimbie?
Leo tuimbie nyimbo nyingine.
Wimbo.
Wimbo wako mmoja na wimbo mmoja wa msanii mwingine.
Wimbo yangu inaitwa Siko Sawa.
Okay.
Kiza kimeshazidi mwanga na shuka yanapanda, nimeshachoka bwana. Jamani niombeeni, huenda nitakuwa sawa. Ama maji ya moto ujana alishasemaga mama, sasa yananichoma. Jamani niombeeni, huenda nitakuwa sawa. Mawazo, mawazo yamenizidi kichwani mi. Mawazo, mawazo, sijui nani ni mwamini. Mawazo, mawazo, mwenye upendo wa kweli ni nani? Mawazo, mi mawazo, umeficha mengi wangu moyo, mie siko sawa, nahitaji dawa. Siko sawa, nahitaji dawa. Lipa kiingilio. Aya.
Basi mtazamaji wangu, kama unavyoona mapishi yetu yako tayari. Tumeshapika pilau yetu la nyama ambayo ilikuwa na njegere, karoti, hoho, vitunguu, nyanya. Ukitaka kupika pilau letu kama hivi siku ya leo, please angalia kipindi chetu hadi mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kimewekwa hapa kwenye pilau letu la leo pamoja na kachumbari. Usiondoke, kaa na sisi hapa. Leo tutaimbiwa kidogo, tutapewa ladha za muziki kidogo, alafu tutaenda kula kwenye session yetu ya pili. Welcome back mtazamaji wangu kwenye kipindi chetu cha Twende Jikoni. As usual tunakuwa tuna session mbili, ambayo session ya kwanza tumepika na session ya pili tunakula ili tuweze kuambia je, zile viungo tulivyoviweka ni viko sawa. Nitaanza kumpakulia mgeni wangu.
Okay.
Ananiambia tu kiasi.
Nisaidie.
Basi.
Haya.
Yo. Thank you. Pembeni. Asante.
Niongeze
Mimi hapa napenda
supu. Okay, supu na nini? Au nifanye hivi?
Kiswahili kabisa yani. Yeah, basi thank you.
Okay. Unataka?
Nilikuwa nataka nisaidie.
Ah, karibu.
Asante.
Haya, tule tutoe nikupe nitoe max.
Ikaweka kachumbari kidogo.
Okay.
I'm so nervous.
No. Bora tu kinaonekana kiko sawa, wewe tu oga.
Sana roho mbaya. Kula nyama, kula nyama.
Iko vizuri. We are good, wewe tu ni wasiwasi wako.
Thank you.
Umeiva laini.
Asante. Yani.
Cha mwisho cha kuambia Watanzania labda support yao, social media zako.
Social media natumia Cherry TZ. Kwenye social media yangu natumia Cherry TZ zote, TikTok, Instagram, YouTube. Naombeni mnisupport. Ndio nimeanza upya kama independent artist. Nitaanza kutoa nyimbo zangu, naombeni support yenu bila kuchoka. Asante.
Pamoja na YouTube, kwa mfano kisha YouTube channel yako, mtu akitaka kutafuta nyimbo zako pia.
Cherry_TZ hivyo hivyo zote.
Okay, sawa.
Yeah. Karibuni.
Basi mtazamaji wangu, kama unavyoona tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kama kawaida yetu, kipindi chetu kinaruka kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili usiku hapa hapa ST Bongo, channel namba 161 antena na 401 dish. Ulikuwa nami Milton Paul pamoja na Cherry TZ. Tunawapenda na asanteni. Kwaherini.
Karibu.